Utumishi wa umma unaongozwa kwa miiko, miongozo, sheria na kanuni mbalimbali. Na leo tumekutana hapa ili kukumbushana sheria zetu, miongozo yetu, kanuni zetu za utumishi. Kwa hiyo baada ya kikao hiki tunatamani kuona kwamba kutakuwa na matokeo chanya. Tunatamani kuona kwamba furaha kwa watumishi wetu wa umma inaongezeka. Wapo watumishi wanakuwa wanakiuka sheria za utumishi kwa sababu tu hana uelewa wa kutosha, lakini kwa sababu tu ya uzembe wake. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha sheria zetu tunazitafsiri ipasavyo. Tunatoa elimu ya kutosha kwa watumishi wetu. Lakini sisi kama maafisa utumishi, cha kwanza ni kusimamia zile sheria zetu, lakini kuitafsiri vizuri. Na hapa kuna maafisa utumishi, lakini kuna wanasheria. Sheria zetu zile tuzitafsiri ili mtumishi aelewe anapofanya jambo hili anakosea kwa sababu gani. Aelewe kwa nini amefanya hivi na kwa nini hajafanya hivi. Tukifanya hivyo tutarudisha tabasamu kwa watumishi wetu. Kabla hatujafikisha kwenye maadili, kabla hajafikishwa kujadiliwa, basi apate kwanza elimu ya kutosha. Ajue kwamba anapokosea basi anakosea kwa sababu tu atakuwa amejua sheria inaongozaje, miiko inaongozaje, lakini na miongozo yetu inatuongoza vipi. Jukumu letu sisi ni kusimamia rasilimali watu, hivyo ni muhimu kuhakikisha rasilimali watu inasimamiwa vizuri ili iweze kusimamia rasilimali nyingine. Rasilimali watu ikisimamiwa vibaya, matokeo yake utendaji kazi unashuka, lakini utendaji kazi wetu ukishuka na uchumi nao hauwezi kupanda. Hivyo ili taifa letu liwe na amani, wajibu wetu ni kufanya vizuri zaidi. Hata wale tunaowaongoza watafanya kazi vizuri wakiamini kwamba wanatendewa vema. Lakini tusipowatendea vema, hata huo moyo wa kufanya kazi haupo. Na sisi kama maafisa watumishi tujitafakari. Je, kwenye eneo lako la kazi unafanya vizuri? Yule unayemuongoza anaridhika na hicho unachokifanya? Na ukienda kwa hasa watumishi wa chini ambao sisi tunawaongoza wengi wetu, wana malalamiko, na ndo maana malalamiko kutoka kule mawilayani yanafika mpaka wizarani. Kama sisi tungetimiza wajibu wetu kwenye eneo letu la kazi, ni uhakika kwamba hakuna mtumishi analeta malalamiko wizarani. Ninachopenda kusisitiza kwenu ni swala la uwajibikaji wenu, ili ninyi mkawasimamie vizuri wale mnaoongoza, lakini niwapongeze sana wale wanaofanya vizuri. Lakini pia wapo ambao hawawajibiki vizuri, na hawa ni lazima tuseme wajirekebishe. Wajirekebishe ili tukafanye vizuri na matokeo chanya yaonekane.